Hili Jambo hili ni sumu, mtu kupata cheo katika kanisa lake kama hajaokoka. Sababu ya jambo hili, kanisa la fezeheka, kanisa la hayarika, sababu ya watu hawa. Jambo hili ni sumu, mtu kupata cheo katika kanisa lake kama hajaokoka. Sababu ya jambo hili, kanisa la fezeheka, kanisa la hayarika, sababu ya watu hawa.
Ndugu, ninakusihi, chunguza mwenendo wako.
Usilifezereshe kanisa lake Bwana.
Ndugu, ninakusihi, chunguza mwenendo wako.
Usilifezereshe kanisa lake Bwana. Tuishi katika kweli, ndipo kanisa letu litaendelea kupata utukufu. Tuishi katika kweli, ndipo kanisa letu litaendelea kupata utukufu. Na wahubiri wengi leo wanahubiri yale wasioishi katika maisha yao. Ndiyo maana kanisa leo lafezeheka, halina nguvu tena machoni mwa wapagani. Na wahubiri wengi leo wanahubiri yale wasioishi katika maisha yao. Ndiyo maana kanisa leo lafezeheka, halina nguvu tena machoni mwa wapagani.
Ndugu, ninakusihi, chunguza mwenendo wako.
Usilifezereshe kanisa lake Bwana.
Ndugu, ninakusihi, chunguza mwenendo wako.
Usilifezereshe kanisa lake Bwana. Tuishi katika kweli, ndipo kanisa letu litaendelea kupata utukufu. Tuishi katika kweli, ndipo kanisa letu litaendelea kupata utukufu. Na waimbaji wengi, nyimbo ni kawaida, wengi hawayaishi yale wanayoimba. Chuki na kasirani, kiburi na kujisifu, ugomvi kisirisiri, nao hawapendani. Na waimbaji wengi, nyimbo ni kawaida, wengi hawayaishi yale wanayoimba. Chuki na kasirani, kiburi na kujisifu, ugomvi kisirisiri, nao hawapendani.
Ndugu, ninakusihi, chunguza mwenendo
Usilifezereshe kanisa lake Bwana.
Ndugu, ninakusihi, chunguza mwenendo wako.
Usilifezereshe kanisa lake Bwana. Tuishi katika kweli, ndipo kanisa letu litaendelea kupata utukufu. Tuishi katika kweli, ndipo kanisa letu litaendelea kupata utukufu. Tuishi katika kweli, ndipo kanisa letu litaendelea kupata utukufu. Tuishi katika kweli, ndipo kanisa letu litaendelea kupata utukufu.
Haleluya, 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 haleluya. Kuishi katika kweli ndilo kanisa letu litaendelea na kufika utukufu hadi utukufu. Basi mada yetu ya leo inasema cheo bila wokovu ni sumu kwa mwenyewe aliyepewa cheo, pia kwa ajili ya kanisa la Mungu. Narudilia, leo somo letu linasema kupata cheo bila wokovu ni jambo ambalo ni sumu. Hawa waimbaji na waimbaji wetu katika muda huo ambao watumishi na Wakristo wengi waliishi katika maisha ya kumwogopa Mungu, na katika hali ya kumwogopa Mungu walitembea katika hali ya utakatifu na walihubiri sana kupitia nyimbo, kwa sababu muimbaji ni mhubiri. Lazima unapoimba uhubiri lile unaloishi. Mhubiri anaposimama madhabahuni ahakikishe kwamba ameokoka. Maana hili kupatia watu vyeo kanisani bila wokovu imefezeresha makanisa. Wengi wanapopata vyeo wanapandishwa kiburi, wanapiganisha wachungaji, na wachungaji ambao hawajaokoka wanahubiri yale wasioishi, wanahubiri yale wasioishi. Bwana asifiwe. Wanahubiri yale wasioishi. Haleluya. Wakati mwingi ninapotafakari maneno matakatifu, ninajiuliza mambo mengi sana. Ninajiuliza mambo mengi sana. Namna gani mtu anaweza kuishi ili ampendeze Mungu katika maisha yake asilimia na mia, 100%. Tusome ndani ya kitabu cha Waroma sura ya 5 mstari wake 12 kushuka kuendelea hadi mstari wake wa 16. Tutasoma kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi liliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. 13. Maana kabla ya sheria dhambi ilikuwamo ulimwenguni, lakini dhambi haihesabiwi isipokuwapo sheria. Lakini mauti ilitawala tangu Adamu mpaka Musa, nayo iliwatawala hata wao wasiofanya dhambi ifananayo na kosa la Adamu, aliye mfano wake yeye atakaye kuja. Lakini karama ile haikuwa kama lile kosa. Lakini karama ile haikuwa kama lile kosa, kwa maana ikiwa kwa kosa kwake yule mmoja wengi walikufa, zaidi sana neema ya Mungu na kipawa kilicho katika neema yake mwanadamu mmoja Yesu Kristo kimezidi kwa ajili ya wale wengi. Tarudilia. Lakini karama ile haikuwa kama lile kosa, kwa maana ikiwa kwa kukosa kwake yule mmoja wengi walikufa, zaidi sana neema ya Mungu na kipawa kilicho katika neema yake mwanadamu mmoja Yesu Kristo kimezidi kwa ajili ya wale wengi. 16. Wala kadiri ya yule mtu mmoja aliyefanya dhambi, si kadiri ya kile kipawa, kwa maana hakuna hukumu ilikuja kwa njia ya mtu mmoja ikaleta adhabu, bali karama ya neema ilikuja kwa ajili ya makosa mengi ikaleta kuhesabiwa haki. Amina. Nitamalizia mstari 17. Kwa maana ikiwa kwa kosa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja, zaidi sana wao wapokeao wengi wa neema, wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala katika uzima kwa yule mmoja ambaye ni Yesu Kristo. 18. Basi tena kama kwa kosa mmoja watu wote walihukumiwa adhabu, kadhalika kwa tendo moja la haki watu wote walihesabiwa haki yenye uzima. Watu wote walihesabiwa haki yenye uzima. Now, mimi naenda kusoma ndani ya kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura yake ya 2 kwa kumalizia somo langu, ili kwamba nipate kuzungumza neno mbili ama tatu lile ambalo Bwana atazungumza na mimi, na naamini ya kwamba utabarikiwa. Now, acha tuone sasa Watu aina tofauti ambao waliweza wako hapa katika kanisa, wako ndani ya kanisa la Mungu na ndipo wamefedheresha kanisa. Nitasoma pia ndani ya kitabu cha Wagalatia, kitabu ambacho ni cha Wakorintho wa kwanza sura yake ya 2 mstari wake wa 10. Nasoma kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. 11. Maana ni nani katika binadamu ayajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu. 12. Lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali roho itokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Kiingereza hapa kusudi upate kuelewa. Now we have received not the spirit of the world, but the spirit who is from God, that we might know the things that have been freely given to us by God. Kusudi tupate kujua kwamba kuna vitu ambavyo tumepewa kwa bure na Mungu. 13. Nayo twayanena, nayo twayanena si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, bali yanayofundishwa na Roho, tukiyafasiri mambo ya roho ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Hatufasiri neno, hatutunge kutafsiri, hatuwezi kuleta utafsiri mwingine kinyume na neno la Mungu. Lazima mambo ya roho yatafsiriwe na roho. Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya Roho. 15. Lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu. Lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hatambulikane na mtu, wala yeye hatambulikani ama hatambuliwi na mtu. Lakini mtu wa roho anatambua yote, lakini wala yeye hatambuliwi na mtu wowote. Mstari wake wa 16 na ndo mstari wa mwisho wa hii kitabu cha Waroma, cha Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 16 nasema, maana ni nani aliyeyafahamu nia ya Bwana amwelimishe? Lakini sisi tunayo nia ya Kristo. Lakini sisi tunayo nia ya Kristo. Nia ya Kristo ni nini? Nia ya Kristo ni nia ya kujishusha, kujitoa kwa ajili ya wengine. Hakudharau heshima zake, hakuona heshima zake kama ni ya maana, umungu wake, sifa zake, lakini alikubali kujifanya kuwa mtumwa, hata mtumwa, na kutii mpaka kufa, hata kufa ya msalaba.
Kitabu cha Wafilipi. Bwana sifiwe. Kwa hiyo ndugu mpendwa, hii ndio usomi. Mungu aibariki, aibariki kwangu na kwako pale ulipo. Lakini sitamalizia kama hatujawahi kusoma ndani ya kitabu cha Yohane sura yake ya 3 mstari wake wa 6. Kitabu cha Yohane sura ya 3 mstari wa 6. Maandiko nasema kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Baba, katika jina la Yesu ninaomba e Bwana Roho Mtakatifu apate kuzungumza pamoja nasi mchana wa leo. Roho Mtakatifu apate kuzungumza pamoja nasi mchana wa leo. Roho Mtakatifu apate kuzungumza pamoja nasi mchana wa leo. Roho Mtakatifu apate kuzungumza nasi mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo. Amen. Basi kitabu cha Waroma sura yake ya sura yake ya 5 mstari wa 12 kushuka kuendelea. Maandiko nasema kwamba kwa hiyo kama mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Mtu mmoja ndani ya kanisa. Ndio kichwa cha somo sasa kwamba nasema wokeo bila wokovu ni sumu. Ndio maana leo kanisa linafezereka. Keo ni ile mamlaka umepewa, ile utawala umepewa, ile mzigo umepewa, ile responsibility yenye umepewa ni keo. Maandiko nasema kwamba kwa hiyo kama mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, huyu mtu anapaswa kuwa ni nani? Wakati unaposema kama mtu anapata cheo bila wokovu, bila kufunguliwa, bila kuokoka, ni kama vile mtu huyu anapaswa kuwa nani ambaye kupitia dhambi yake ama kosa lake ulimwengu mzima imeharibika. So ni kusema mkanisa mkakuwa na mtu ambaye amepata nafasi ya mbele, amepata kuwa baba, amepata kuwa kiongozi, amepata kuwa msimamizi, mwangalizi, kama hajaokoka ni sumu ambaye inashinda hata pwazo ya kupatia watu wanakufa. Ule ni sumu, sumu, sumu. Na leo kama leo kanisa linakaa chini, linakaa chini, linakaa chini. Ndio maana kanisa leo halina utukufu, halina sifa, kama vile umesikia mwimbaji anaimba. Bwana asifiwe. Kama kwa kosa la mtu mmoja ulimwengu umeingia, ni nani huyo? Huyo atakuwa ni Adamu. Mungu akaumba mbingu na dunia, alipenda mwanadamu, akaumba kila kitu akakiweka ndani, akasepare giza na nuru. Alileta nuru, anasepare giza na nuru. Akaambia mwanadamu, hii mahali hapa ni kwako, upatawale, upatiishe, uongezeke. Akamubariki, akampa mwanadamu kila kyote kenye anahitaji, kila kitu kyote kenye anahitaji alimupa. Akampa. Mungu ana upendo mkubwa sana kwa ajili yetu. Mungu ana upendo mkubwa sana. Mungu ana upendo mkubwa sana kwa ajili yetu. Hapo niko naongea hapa, mwanadamu aliumbwa kila kitu na kiko. Mwanadamu aliumbwa kila kitu na kiko. Alikuja hakuumba chochote kile. Mtu hakuumba chochote kile. Kila kitu kyote kiliumbwa na nani? Na Baba Mungu. Ni kusema ambaye Baba maana yake mwanzo, source ya kila kitu. Njo Baba Aba Ana mawazo mazuri kabla ya mtu kuumbwa. Mawazo ya Mungu haikuanza ile wakati Yeremia aliweza kusema kuhusu mawazo ya Mungu, Bwana anatuwazia. Hapana. Kabla mtu hajaumbwa, Mungu ana mawazo mazuri na mwanadamu. Maana Mungu alikuwa anaumba mwanadamu akiwa katika mawazo ya Mungu. Mwanadamu akikuwa quelque part mu eternite. Mwanadamu vision ilikuwa vision ya Mungu. Mwanadamu ilikuwa mission ya Mungu. Mwanadamu ilikuwa kazi ya Mungu. Objectif ya dunia kuumbwa ilikuwa ni mwanadamu. Lakini ile valeur yenye Mungu alipatia mwanadamu, mwanadamu hakutosheka nayo. Mungu akampatia mwanadamu sehemu yake, akampulizia pumzi, akawa kiumbe kilicho hai, akampa sehemu ya mamlaka, ya nguvu, ya uumbaji, ya kutamka maneno, ya kutunga mambo na mambo yanakuwa yale. Alimpa sehemu ya kupanga majina. Ile ni sehemu ya mwanadamu ambayo imepewa kwa mwanadamu milele. Imepewa kwa mwanadamu milele. Kwa nini nasema milele? Kwa sababu mwanadamu alipoipoteza alirudishiwa. Bwana sifiwe. Akaweza kumupa na uwezo, mamlaka na nguvu za kuweza kusema neno na likakuwa lile. Kama ni jina anaikupa, analeta na ile jina. Alimupa nguvu za kutamka maneno, kwa sababu mtu anaita mambo jina ni kwamba haitatoka kwenye mkono, mguu, no, itatoka ndani ya, itatokea mkinywa, yani atakiri. So Mungu alimtia mwanadamu nguvu kwenye midomo yako, kwenye kinywa chake, kama vile Mungu naye ana nguvu ndani ya kinywa chake, akiongea linafanyika. Mungu akamwambia mwanadamu, wewe upange majina vitu hivi ndivyo nimeviumba, lakini atakayevipanga majina, atakayevitia sehemu, akasema we ni hapa, atakayeleta utaratibu. Mwanadamu katika guvernema ya Mungu ya ulimwengu ambao Mungu aliumba, alipatia mwanadamu responsibility ya kuorganize vitu, akafanya organigrame kwamba Mungu anapaswa kuwa hapa, mwanadamu anapaswa kuwa hapa, we ni simba, we ni chui, we ni imbwa, we ni mbuzi, we ni pusu, we ni nyoka, we ni kuku, we ni bata, wewe ni kidudu fulani, wewe. Alipana majina na kila mumea alipana majina mwanadamu. Lakini kwa sababu mwanadamu hatosheki, mwanadamu alienda mshamba la Edeni hajaokoka. Wokovu ilikuwa haiko. Alikuwa na wokovu. Ni hatari na hatari na hatari na hatari na hatari na hatari ya hatari na hatari sana kwa mtu kupata cheo na hajaokoka, kupata talanta na hajaokoka, kupata sifa na hajaokoka. Iko hatari sana. Tomate moja ama mbegu moja inaweza ikaharibu chungu mzima. Kwa hiyo mkikuwa na mtu ambao ni ana wokovu ndani ya kanisa na hajaokoka, ana cheo ndani ya kanisa hajaokoka, iko hatari sana. Kwa hiyo ukajikuta mwenyewe hauna nguvu ya kusiporte kuishi, kujitenga na dhambi. Usikubali cheo chochote chile, kubali kushuka na kunyenyekea, kutulia. Kuna wakati wa kuzaliwa. Ndio maana nilisoma ndani ya kitabu cha Mathayo, cha Yohane sura yake ya 3 mstari 6. Now tukishuka 13 ya kitabu hiki cha Warumi sura yake ya 5 mstari wa 13, maandiko maana kabla ya sheria dhambi ilikuwamo ulimwenguni, lakini dhambi haikuhesabiwa. Wakati sheria iliwekwa, mwanadamu alikuwa iko ndani ya dhambi na dhambi ilikuwa iko mdunia, lakini dhambi ilikuwa hayafanyi nini? Ilikuwa haijahesabiwa. Mwanadamu angefanya n'importe comment, haikuitwa dhambi. Mwanadamu angetembea namna gani, haikuitwa dhambi. Wakati alipoambiwa kwamba unaweza kula yote yote, tena alimwambia kula, Hakumwambia unaweza tenda, hakumwambia unaweza fanya hivi, ukikula unaweza kula yote, lakini kukula kwa huu mti wa kujua uzuri na ubaya, kwa huu mti katikati ambao una mambo iko na double face, ukakula kwa huu mti ambao ina double face, ina huu mti ukaukula utakufa, utakufa, utakufa. Mwanadamu akapewa nini? Sheria. Unajua sheria ndo kwenye wanakutilia kufa. Basi mwanadamu kwa kutokujua kwamba hii ni sheria, kwake haikumuona, yani upendo ya mtu ambaye alikuwa pembeni yake, yani yeye mwenyewe kujiona. Maana mwanamke ni sehemu ya mwanaume, na wote Mungu aliwaita Adamu. Alikia kuitwa na Adamu kwamba ni Hawa, kwa sababu Adamu ndo mwalimpanga jina, maana alitoka ni katika ubavu wake, ni sehemu yake, asema na ataitwa mwanamke. Kwa Kiingereza anasema woman, maana yake mwenye tumbu. Ndio maana maandiko anasema is not good for a man be alone, be all alone. Haimaanishi haiko mzuri kwa mtu kukua kwa watu, ni kusema kwa mtu, kwa watu kukua yote ndani ya mtu moya. All alone in English. Alone ni kusema all alone. A L and one. One. O N. O N A. Yani E. So all alone manake O N A ama E ina komboze moja. Ukisoma wanasema one, uno, one. Ile moja kusema womb, woman ni kusema womb, womb, womb ni kusema mwenye tumbu. So ndo akamfanzia musaidizi atakayesaidia kutosha watu ndani yake, maana ndani ya mwanadamu wote walikuwa ndani. Ndio maana kosa la Adamu wote walikuwa wamefanya dhambi, wote walikuwa wamefanya dhambi. Lakini banasema sheria ilikuwaka na iko kwanza haijatamkwa, iko ndani ya Kristo, ndani ya Bwana. Wakati sheria ilipotamkwa tu, alafu dhambi ikapata nini? Nguvu. Hukumu ya dhambi ikapata nini? Nguvu. Watu wakafanya dhambi. Sasa mimi sitakawia huku kote na kule na kule. Maandiko inasema maka mahali kwenye nitasemea wakati nafikia kumwisho. Acha tuingie sasa ndani ya kitabu cha Warumi, Wakorintho wa kwanza sura ya pili, sura pili mstari wa 12. Nitaanza mstari wa 10 pale ambapo tulipoanza kusoma. Maandiko nasema, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho. Maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Hii roho inakia kufika hapa namna gani? Wakati mwanadamu alifanya makosa, wakati mwanadamu alifanya kila kitu, watu wakakuwa watu nusu. Watu wakakuwa watu, nikusema ile kufa ilikuwa kufa ya roho, maana roho ilitoka ndani ya nini? Ya mtu. Mtu akaishi kimwili, kiudongo njo kikaishi. Sasa roho ikafanya nini? Ikafa. Na ndo Yesu naye Mungu akafanya mpango ya kumwokoa mwanadamu. Maandiko nasema wakati Adamu alipofanya dhambi, saa za magharibi Bwana alikuja anatembea katika shamba la Edeni, maana alikuwa anawavisite, akakuja anamuita Adamu, Adamu uko wapi? Kama vile leo na wewe kwenye huko mposition huko ndani, uko wapi? Wewe ungeitwa Mkristo, wewe ungeitwa pastor, ungeitwa mwimbaji maalumu, ungeitwa, uko wapi? Uko wapi?
Uko wapi sasa? Position uko ndani kwenye bali kutia njo kwenye uko cheo chenye uko nacho. Je, mambo ambayo uko nafundisha unaishi yale ambayo uko nasema, yenye uko na ubiri unaishi yale? Hapana, ndugu mpendwa, uko wapi? Uko wapi? Akasema, mimi niko huku nafichama, nilisikia sauti yako mara moja nikajificha. Visingizio, nilisikia sauti yako. Na akamwambia, kwa nini? Nasema niko buchi chini ya mti ndani ya shamba la Edeni. Tukikamata shamba la Edeni ni pale ambapo Mungu alitengeneza. Maandiko nasema kwamba mimi sikae ndani ya nyumba ambayo ilitengenezwa na mikono ya binadamu, lakini nakaa katika nyumba ambayo nilitengeneza na mikono yangu mwenyewe. Kwa hiyo pale Mungu alipotengeneza ndo mahali penye yeye ipo. Maandiko nasema ya kwamba akasema nakaa kwenye hekalu langu, kwenye mimi mwenyewe nilitengeneza. Alitengeneza mtu, alimuumba mtu. Sasa ni kusema kwamba pale katika shamba na ndani ya ile eneo pale ambapo Mungu alitayarisha pale katika shamba la Edeni ni kama pale ambapo iko kama paradiso, ni pale ambapo kulionekana kuwa pale ambapo ni pa mahali pa Mungu, na ndio pale Mungu aliweza kuweka mwanadamu. Lakini mwanadamu naye pia hakuweza kuvumilia na kuona nini itakayotokea baadaye. Maandiko yanasema ya kwamba akasema, ulifanya nini? Akasema niko buchi. Na akasema ulifanya nini? Je, umefanya lile nilikukataza usilifanye? Akasema mwanamke uliyenipatia. Unaona visingizio leo? Ha, bali ni baka. Oh, bali niangusha. Oh, pepo ya uzinzi, kimbia. Mwanamke ulionipa ameniingiza makosa. Kosa ni lako, ni wewe ndio ulilifanya na wewe ndio uliamua kulikamata. Wewe ndio unafaa. Mwanaume normalement anapaswa kuproteger bibi yake. Unaacha mwanamke mbali, nyoka anakia kumjaribu kumuuliza maswali ambao yale ambao Mungu amefanya, kumuuliza maswali ambayo haina maana, haina miguu na mikono. Unaacha mume mke. Wakati shetani alikuwa anaongea na Hawa, Adamu alikuwa wapi? Maanake Adamu hakukamata userie ile kitu alichopewa. Ni kusema leo kama watu wanaweza kujilamante, oh, bibi yangu anafanya hivi, mume wangu anafanya hivi, zawadi uliyopewa hauikamate userie, hauiprotege, hauichunge. Ule msaada wako, msaidizi wako ulimwacha wapi? Quelque part ilikuwa irresponsabilite ya Adamu ndio ilifanya Eva anafanya dhambi. Wakati mwingine tunahukumu mwanadamu, mwanamke, lakini irresponsabilite ya Adamu ndio iliacha Eva anaanguka mupiege ya mwingine mtu. Wakati mwingine, wakati shetani anajisimamisha kama mwanaume naye, oro Eva iko na mwanaume, na ule mwanaume njo baba, na ule baba ni Adamu. Kwa hiyo wakati Adamu mume anaachililia mke, ina uwezekano mkubwa wa mwanamume mwingine kumkaribia. Utamproteje bibi yako namna gani? Ndani ya priere, maongezi, dialogue, kwa close naye, urafiki, unakuwa na kila namna yote ambayo inafaa mwanamke kufanya kupata. Ndio maana maandiko nasema baba mume ataacha baba yake na mama yake, ataambatana na mke wake, nao sio wawili tena, bali watakuwa mtu mmoja. Pourquoi bazazi banapatiaka responsabilité mwanaume mwenye anakuya kukamata bibi mtoto yao? Ni juu baba ule mwanaume haiko tu bwana, mais il fallait appeler role ya baba ndani ya maisha ya mwanamke.
Ni kusema kudeka kote ambapo ule mtoto mwanamke atadeka, atadeka kama vile alikuwa anadeka kwa baba yake. Yenye leo hauwezi kupata kwa baba, tena atavipata kwa mama, kwa bwana wake. Leo iko je? Iko. Basi naona muda wangu nayoyoma, lakini maandiko nasema kilichozaliwa kwa roho ni roho. Kwa hiyo Yesu akakubali kushuka, akaonekana. Maandiko, mauti ilikuwa kwa mtu mmoja, lakini kwa Yesu Kristo mwanadamu akakuja na kipawa cha neema, ambao ni kipawa cha uzima, kuturudishia kile tulichopoteza. Yesu Kristo ambao ni Adamu wa pili. Maana Mungu alifanya mpango ya kutuma undefeated Adam, mwenye hawezi kuvunjika, mwenye hawezi kukua tande. Maana mafundisho ni makubwa sana. Akamtuma Adamu wa pili ambao ni Yesu, akakuja kuturudishia kile ambacho tulipotezaka. Na kusudi tukipokea ilibidi tuzaliwe tena upya. Na kuzaliwa upya ni kuumbwa mara ya pili. Na kuumbwa mara ya pili itatokana na imani, kuamini yule ambaye amekuja kwako, ambao ni Yesu Kristo, kuamini kwamba anatoka mbinguni, kwamba ni mwana wa Mungu, na kwamba yeye ni uzima. Na wokovu huu kuipata si kwa matendo, lakini kupitia njia ya imani kwa neema. Ndio maana naandika kilichozaliwa kwa roho ni roho na kilichozaliwa kwa mwili ni mwili. Kwa nini kunakuwa roho na mwili? Katika kanisa la Mungu kuna watu wako ndani hawajazaliwa kiroho, wanaishi katika kanisa wakiwa watu ambao wako kimwili. Na pia kuna watu wale ambao hawajui kabisa kabisa neno la Mungu. Wale wanaitwa watu wa asili, maneno ya Mungu kwao ni upumbavu. Kwa hiyo tuna aina tatu za watu ambao wanaexiste duniani. Kuna wale watu wa kimwili wako kanisani, waliopewa cheo tayari, wao hawajazaliwa kiroho. Wako watu wa kimwili, na hao watu wa kimwili wako kanisani tayari, wamepewa vyeo, wako na ile ujuzi ambao watu wa kiroho wako nayo, wako kwa mfano kama wamezaliwa kiroho, lakini hawajazaliwa kiroho. Kwa hiyo maandiko inasema ndani ya kitabu cha Wagalatia sura yake ya 5 mstari wake wa 19 inasema, na maneno ya kimwili ama matendo ya kimwili na matunda ya kimwili yanaonekana ndiyo haya: uasherati, ugovi, uchafu, uuaji, mambo kama na haya, ulafi na yale yote. Na juu ya maneno haya yote ambayo ninawaambia, kama vile nilivyowaambia mbeleni, hao watu hawatairithi ufalme wa mbinguni. Kusema kwamba wako katika kanisa, katika process ya kuingia katika ufalme wa mbinguni, kusema wanaishi kanisani. Lakini wakatuambia sasa matunda ya Roho ni nini? Upole, unyenyekevu, uaminifu, utu wema, kujizuiza, mambo kama na haya. Na hakuna sheria juu ya hii. Hakuna sheria juu ya hii. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wale watu ndio walizaliwa kiroho, wale ambao maandiko nasema tunayatambua maneno yote, maana mambo haya yanatambulikana na Roho. Kwa hiyo unahitaji kuishi maisha ya kiroho wakati umempokea Kristo. Utaniambia baba, nitafanya nini ili kwamba nipate kumpokea Yesu? Hata huko pasta, kama ulipokeaka wokovu bila, kama ulipataka kipawa ama chicheo bila wokovu, ukajikuta ndani ya matendo ya usherati, uongo, ugovi, fitina, ulozi, uchawi, uchafu, mambo kama na haya, mugovi, yani huko mtu mwana chuki, hasira, kama huko mwimbaji huko na hii mambo yote katika roho yako, hautaingia mbinguni. Hebu sikia neno hili leo linakuja kwako. Sikia hili neno linakuja kwako leo. Usifanye moyo wako kuwa mgumu. Pokea Yesu uzaliwe mara ya pili. Maandiko nasema ya kwamba kilichozaliwa kwa roho ni roho. Maandiko nasema kilichozaliwa kwa roho ni roho. Ndio maana nikwambia kwamba Kama umezaliwa kwa Roho utakuwa na nia ya Kristo ya kutokuheshimu, kuona karama, vipawa vyako, heshima zako, utakubali kushuka na kunyenyekea. Oh, kuona mbinguni, ndugu mpendwa, ni unyenyekevu. Hakuna mtu mwenye anaweza kuingia mbinguni kama hakujishusha. Maisha ya kujishusha ni maisha ya Ukristo. Maisha ya kujishusha ni maisha ya Ukristo, maisha ya waumini ambao wamempokea Yesu, maana yeye mwenyewe alijishusha akajifanya slave, mtumwa, kutii mpaka kufa. Ndani ya kitabu cha Yohane sura ya Yohane sura ya kwanza mstari wa 12 unasema utapokea, utaweza kuzaliwa mara ngapi, namna gani? Kitabu cha Yohane sura yake ya kwanza mstari wa 12, maandiko nasema alikuja kwa walio wake, sura yake ya 11, alikuja kwa walio wake, walio wake walimkataa, lakini wote ambao maandiko nasema hawakumtambua na walimkataa ndio, lakini wote waliompokea aliwapa uwezo ya kuwa wana wa Mungu. Mwana wa Mungu aliwapa uweza ya kuwa wana wa Mungu. Ni pale aliporudisha tena mamlaka ile ambao walipoteza, walimpokea Kristo, wakapewa uweza ya kuitwa wana wa Mungu. Na wana wa Mungu wakiwa wana wa Mungu wana roho ya Mungu ndani mwao. Bwana asifiwe. Kwa hiyo maandiko yanasema ndani ya kitabu cha Waroma sura yake ya 10 mstari wake wa 8 inasema tuseme nini tena? Neno liko katika kinywa chako, hata katika moyo wako. Lile neno la imani ambalo tunalolihubiri sai. Tuko na hubiri neno la imani, maana wokovu tulipata kupitia njia ya imani, kupitia njia ya imani kwa neema. Tukuamini, kuamini aliye ampokea na kuamini. Anasema njoo wale walioamini jina lake. Waliompokea ndio wale walioamini jina lake, wakapewa uwezo kuwa wana wa Mungu. Kwamba kuna wale ambao ni wana wa Mungu na wengine wamebakia kuwa viumbe tu kama viumbe. Wale ambao wana wa Mungu wamejitosha ndani, wamempokea Yesu Kristo, na wale ambao walibakilia hata wako kanisani ni viumbe vya nani? Vya Mungu. Ni viumbe ambao Mungu aliumba miongoni mwa viumbe vingine, hata kama ni binadamu. No, ni viumbe. Kwa hiyo utakutanisha kwamba mtu asiyeokoka anaweza akatembea na mtoto mdogo kama vile mtoto mwenye yeye anazaa, kwa sababu ni kiumbe. Ni kama nguruwe yenye inakulaka, inaweza kutembea buchi. Ni kama imbwa yenye inalalaka na kitoto kenye lizala. Ni kama mbuzi yenye inaweza kuzala kwa kitoto yake, ikiwe mke ama mume. Ndio wale ambao wanaishi maisha ya ulevi, kwa sababu utakutanisha kwamba mbuzi kusudi ikojoe hahitaji kutosha pantalo, maana itakuwa tu ni buchi. Leo utakutanisha wale ambao ni viumbe ambao miko miongoni mwa watu ambao waliumbwa na viumbe vingine wao ambao hawako watoto, hawakumpokea, hawakuamini jina la Bwana, ni viumbe kama viumbe vingine. Ni kama vile wale watu ambao wanatembea buchi mitandaoni, wale ambao wanavala masilipe. Leo ma business zenyewe ziko kuma TikTok, iko kuujisha masilipe. Leo ukasemea nguo, mavazi, batakwambia Mungu angalie ndani. Na leo atasema kwamba ukiweza kusemea yale yote kwamba munaangusha kanisa, munaharibu kanisa kwa kuvaa mamini, kuvaa manguo zisizofaa, machupi, kuzivaa mtandaoni mkitafuta maview. Hiyo yote iko kuwa viumbe. Na wale viumbe ukiwaambia watu watakwambia, hey, wewe njoo uokoke, kwa nini utamani wako na mawazo ya kuona mwili ya mtu na unatamani? Hapana, munaharibu, kwa sababu haiko kila mtu kuna imani sawa. Imani yangu haiko ya ule na ya huyo na ya huyo. Kila mtu kuko ina level ya imani yake. Naweza kuona sitatamani, lakini mwingine ataanguka. Kama umeangusha ule na mwingine ataangusha na ule ataanguka na anguka, mutaangusha watu, milioni za watu ulimwenguni. Kwa hiyo kila anavaa chupi mtandaoni, anayetembea barabarani na kuosha maziba hivi, wale wanaenda kwenye mabichi, wale wote wako katika viumbe na ni wajumbe wa shetani. Wote ambao wanavaa buchi ni wajumbe wa shetani kwa kuangusha binadamu. Watu walitaka kuokoka, anapona maziwa anaanguka, anapona uchi anaanguka. Wale ambao wanavaa uchi ni wajumbe wa shetani.
Motoni wataingia, hata wanaingia kanisani, maana ni kimwili tu. Mambo yao inawavutia ni mambo ya mwili, kuonesha mili yao. Leo wengi wanachubua ngozi, wanapaka vitu gani, wanakokota ngozi, wanaitoa kwenye mwili. Mambo yameharibika, watu wanamkufuru Mungu, na wewe ndugu mpendwa utaenda motoni. Wale wanatengeneza maprodi mbalimbali ya kuweza kufanya vituko, mtaenda motoni. Muko wajumbe wa shetani bila kujua. Unatoa mavazi we mama mzima, unaanza kucheza buchi na silipe. Moniachie maisha, maisha ni yangu. Kama ni kuzimu, kuzimu nako ni mahali kwenye mimi naweza kwenda. Wewe hujui kule kuzimu. Weka mkono yako kwenye moto, tia mkono wako kwenye stima, usikie gisi mkono yako ikibakia pale hata dakika 3, kumbe utastahimili kuzimu. Ile moto ya stima iko nguvu kushindia kuzimu. Kuna huzuni chufi, kuna maumivu makubwa kule kuzimu, maumivu makubwa. Utalia na kusaga meno na utahitaji kufa, utakufa kule ndani. Utakuwa tayari katika mauti ya pili ndani ya moto. Hautateketea, utawaka na kulungula, kuchomwa na moto kule kuzimu. Kila siku ni kulia na kusaga meno. Unachagua hiyo njia? Hey, kanisa la Mungu. Leo watu wanakuja makanisani. Hey, Mungu afate, na unakuja wahubiri wanawake wengi wanakuja maminijipe, wanaikaa hivi anashindwa kuikaa. Yaani anaangalia mapaji zinaangalia kanisa na kanisa linaangalia paji tu. Akihubiri kanisa linaangalia paji, watoto wadogo wachanga, na utakutanisha wale wa mama viongozi na mabibi ya mapastors wanaanguka na vijana kanisani kwa sababu ni wajumbe wa shetani. Wanafanya kampeni ya shetani, wamefanya kampeni ya adui, wamefanya kampeni ya shetani. Mko wapi? Mumekuwa sumu kwa kanisa la Mungu. Sumu kwa kanisa la Mungu. Sumu kwa kanisa la Mungu. Je, ungetaka kumpokea Yesu Kristo? Utoke katika ukibinadamu, utoke ndani ya unyama. Maandiko nasema watu kama wale ambao wako na asili na nia asili. Kuna watu ambao wako na tabia za asili hawamjui Mungu. Sasa na wale ambao wanakuwa na tabia ya kimwili ambao wanasikia neno la Bwana wako kanisani wamepewa vyeo, nao ni aina ya pili. Aina ya tatu ni aina ya mtu kiroho aliyezaliwa na roho, mwenye anatambua maneno yote. So tuna watu aina tatu, kama vile mtu ana mwili, ana nafsi na ana roho. So hao watu ambao wako mwili huku chimwili huko ni watu ambao ni kama wako na tabia za asili. Wale ambao wana nafsi zimepotea, ziko kanisani lakini zimepotea, lakini ziko kanisani. Huyu mtu kama huyu anapiga vyombo, mtu kama huyu anahubiri sana, mtu kama huyu anajua kabisa kutoesha, mtu kama na huyu anaweza kuimba, mtu kama na huyu anaweza kufanya kila kazi yote kanisani, lakini yeye ni mtu wa kimwili. Mtu wa roho ni yule anaishi maisha ya kunyenyekea, maisha ya wokovu, maisha ya kumpenda Mungu na kuogopa Mungu na kuheshimu pia mwili wake. Yesu alikuwa anaita watu wengine wanafiki, nyinyi mnasukula nje lakini mnashindwa kutengeneza ndani. Ni kama kopo inasukuliwa nje lakini ndani mko uchafu, mko makaburi ndani yenu mnaoza, lakini huku mnapamba kaburi. Hey, ndugu mpendwa, unahitaji kuokoka, maana mbinguni iko inaexiste na kuzimu inaexiste. Kama hauko mbinguni utakuwa huko kuzimu, na unapokea mbinguni ukiwa katika hali ya uzima na kupumua. Kama umepoteza pumzi, hakuna wakati ya kutubu na kuingia tena mbinguni. Uamuzi unaposha kukamata ukiwa hai. Basi acha Mungu abariki neno hili, tutaendelea nalo kwa wakati mwingine na siku ile Mungu atatupatia nafasi. Je, unataka kumpokea Yesu Kristo? Utarudia masemi haya, sema: Bwana Yesu, nimesikia neno lako, nimeamini na nakata hatua, naamua kukupokea, nafungua moyo wangu na kukaribisha ndani yangu. Yesu, kuja ndani yangu, ninakupokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu tangu leo mpaka mwisho wa maisha yangu.
Zima jina langu katika kitabu cha mauti, andika jina langu katika kitabu cha uzima, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Wokovu umeupata ikiwa utaomba kutoka ndani ya roho yako na kwa imani. Na maandiko nasema kitabu cha Waroma, ukikiri katika kinywa chako, kwa neno liko karibu nao, lile neno la imani ambao tunafanya nini? Tunahubiri. Maana ukikiri katika kinywa chako utaokolewa, ukiamini katika moyo wako utahesabiwa haki. Maana kwa kinywa mtu hukiri hata kupata wokovu, na kuamini hata kuhesabiwa haki. Wale waliopewa uwezo ya kuitwa wana wa Mungu ni wale walioamini wakahesabiwa haki. Wale walioamini na kumpokea Yesu Kristo ni wale waliokiri wakapokea Yesu na wakapokea wokovu. Kwa hiyo nyuma wokovu, talanta inaweza kufata, na pia cheo, yani responsibility inaweza kufata, alafu utatumikisha kanisa, utatumika ndani ya kanisa la Bwana, maana kanisa ni mtu binafsi. Ndani ya kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16 inasema, hamjui ya kwamba ninyi ndilo hekalu la Bwana na Roho wa Bwana anakaa ndani yenu. Mtu akiharibu hekalu la Bwana, Bwana atamharibu. Kristo alikuja kutukomboa na tukafufuliwa kutoka dhambi pamoja naye, na tukakalishwa pamoja naye katika ile ufalme wa mbinguni kwenye mkono wa kuume wa Baba. Yesu vile amekaa kwenye mkono wa kuume wa Baba, na sisi tumekalishwa pamoja naye pale kwenye mkono wa kuume wa Baba. Ndio maana nakwambia wakati unapokuwa mtu wa kiroho, wewe ni mwana wa Mungu kupitia jina la Yesu Kristo. Unapokuwa mwana wa Mungu, ujue kwamba kwenye Mungu yupo, kwenye Yesu yupo, na wewe uko pale. Maandiko nasema Mungu alimupa jina lenye liko juu ya majina yote, na kila kitu na utawala na mamlaka yote na vitu vyote ulimwenguni akaviweka chini ya miguu ya Yesu Kristo. Ni kusema wakati unapokaa pamoja na Kristo ndani ya ufalme na mahali pa anga, mahali pa juu, mahali patukufu takatifu, pale anapokaa kwa mkono wa kuume wa Mungu Baba, na wewe ukikaa pamoja naye katika njia ya kiroho, maana tunapoishi katika dunia, sisi si wa dunia, tunakaa kuna wakati tunapolala tunalala pale pale, maana kwenye kuna roho ya mtu njo kuko, kwenye kuna mali ya mtu njo kuko roho yake. Sisi ni mali ya Kristo, hasa kwenye roho, kwenye Yesu iko, na pale Yesu naye ni mali yetu. Yaani wakati ambapo kwenye roho zetu ziko, kwenye mali yetu iko, njo kwenye kuko roho zetu, na sisi tuko pale. Na ndio maana naambia watu, nikitembea duniani hakuna atakayeweza kunizuru, hakuna muuaji niko katika mikono ya Kristo. Wauaji wako wengi, hata kama unaua mwili haujaniua, roho iko hai, naishi, siwezi nikakufa. Roho iko hai, siwezi nikakufa. Na kukufa kwa mwili hii ambayo mwili mnaona mtu anazikwa, mimi siwezi kutoka na kuondoka ndani ya mwili kama masiku zangu hazijaenea. Siwezi kufa premature, na wewe hautakufa premature kama unaamini Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Tunakaa pale. Mamlaka, maandiko nasema tumepewa uwezo ya kutembea juu ya nyoka na nge. Mnatembea kwa kitu kenye kiko chini. Maandiko nasema kwamba anaweka vyote chini. Mamlaka ya nguvu za ulimwengu wa giza yote imewekwa chini. Mamlaka ya mapepo ya kuzimu, kuto kujijua kwenye uko wapi upo. Tumekaa katika utukufu pamoja na Bwana wetu Yesu Kristo pale kwenye mkono wa kuume wa Mungu Baba. Pale tunatembea, tuko pale. Basi Mungu akubariki na bariki neno lake. Wewe ambao unaokolewa, nafsi moja ambayo inaokoka mbinguni kuna furaha na malaika wanashangilia. Basi Mungu akubariki kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Tuombe. Baba, nasema asante kwa jina la Yesu Kristo. Tulikuita na kukuomba wakati ulipoanza. Naamini ya kwamba Bwana, kila anayepokea neno lako hili amebarikiwa na ameona mkono wako. Wengi hawatakimbilia kupata vyeo bila wokovu, maana hii ni sumu kanisani na inaharibisha na maliza nguvu na upako na utukufu ndani ya kanisa. Kwa hiyo Bwana, wasaidie watu wako. Bariki mtungaji wa nyimbo hii mahali pote alipo, ijapo simjue, lakini mubariki, bariki wote waliotunga nyimbo hii, waongeze zaidi siku zote, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Mimi ni Apostle Jean de Baptiste Paluku Mulovery. Basi na mke wangu ni Janete Masika. Ninakutakia amani na salama kwa jina la Yesu Kristo, amen.